ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu kabisa kukujuza ndugu mtazamaji juu ya ujio wa kisomo cha Ahlul Badri ambacho tunataraji biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kukifanya mapema tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kisomo hiki kinafanikia wapi? Ni mjini Tabora, mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli, katika kituo cha Almadrasatu Alwataniya. Ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023, itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu wanatakiwa wafike siku hiyo kuanzia saa 12 alfajiri. Kuna namna ya kushiriki katika kisomo hicho kama nitakavyoelezea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, kisomo kitakuwa kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kuushambulia uadui ulioko katika mwili wako, uadui ulioko katika nyumba yako, uadui ulioko katika eneo lako la biashara na uadui ulioko katika shamba lako na eneo lolote ambalo wewe wataka kushambulia uadui na kuuangamiza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa atarajum. Sehemu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka, na hii ni njia ya kulipa kisasi. Tunautoa uadui kutoka katika mwili wako, tunaurejesha kule ulikotoka. Lakini unatolewa katika nyumba yako, unarejeshwa kule ulikotoka. Unatolewa katika eneo lako la biashara na kurudishwa kule unakotoka, au katika shamba lako na kurejeshwa kule ulikotoka. Hii sehemu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri inaitwa Rajuul Adawa, yani ni kulipa kisasi. Na sehemu ya tatu ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa alwiqaya, ni kinga, kuukinga mwili wako, kuikinga nyumba yako, kulikinga eneo lako la biashara au kulikinga shamba lako na eneo lolote lile ambalo wewe wataka kulikinga. Ndugu msikilizaji, kushiriki katika kisomo hiki cha Ahlul Badri ni swadaka ndogo kabisa ya Tanzania shillings 10,000 tu. Ahlul Badri hii itahusisha chupa maalum, chupa ambayo imezungushiwa aya za Qur'ani, lakini ndani ya hiyo chupa kutakuwa kuna miti saba. Na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniafikia, nitavitaja vitu vitatu tu, khashyatan an yatula almawdhu', kwa kuchelea endapo nitataja vitu vyote saba, maudhui inaweza ikawa ni ndefu mno na tukamchosha mtazamaji.
Vitu ambavyo nitavitaja siku ya leo ambavyo vimo ndani ya hiyo chupa ni mkunazi na mbaazi na chumvi ya mawe. Lakini chupa hii itakuwa imezungushiwa aya za Qur'ani tukufu. Aya ya kwanza ambayo imezungushwa kwenye hii chupa, chupa ambayo ndani yake kuna vitu saba ukiwemo mkunazi na mbaazi na chumvi ya mawe, ni aya ya 17 inayopatikana katika Suratul Anfal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama waliyubliya almu'minina minhu balaan hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwaambia Waislamu baada ya kumalizika vita vya Badri, anasema falam taqtuluhum, nyinyi Waislamu hamkuwaua hao washirikina, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaua. Wama ramaita, na haukutupa ya Muhammad, idh ramaita, ulipotupa, walakinna Allaha rama, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetupa. Na hapa tutakuja kuelezea nini alichokitupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivyo vya Badri. Aya hii ya kwanza ndiyo aya ambayo imezungushwa kwenye hiyo chupa ambayo ndani yake kuna aina saba za miti ukiwemo mkunazi, mbaazi na chumvi ya mawe. Kwa yoyote atakayekwenda kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki katika kisomo hiki cha Ahlul Badri kwa sadaka ya shilingi 10,000 atapatiwa vitu viwili. Kwanza atapewa kadi yake ya kushiriki, lakini pia atapewa chupa hii. Ikiwa unahitaji kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako na kukinga mwili wako na kurejesha uadui kule ulikotoka utoke kwenye mwili wako, utapatiwa chupa moja. Lakini kwa yule ambaye anahitaji na kinga ya nyumba, atalazimika kutoa 10,000 kwa ajili ya mwili na kutoa shilingi 10,000 kwa ajili ya nyumba. Kwa ajili ya nyumba atapatiwa chupa 4 ambazo zimezungushiwa aya hii, lakini ndani yake kuna aina saba za mimea ukiwemo mkunazi, ikiwemo chumvi ya mawe na mbaazi. Na nitakuja kuelezea faida ya mkunazi katika kushambulia uadui, faida ya mkunazi katika kurudisha uadui urejee kule ulikotoka, faida ya mkunazi katika kinga. Lakini pia nitaelezea faida ya mbaazi katika kushambulia uadui, faida ya mbaazi katika kulipa kisasi, faida ya mbaazi katika kukinga. Kadhalika nitaelezea siri iliyojificha kwenye chumvi ya mawe. Hivyo basi awamu hii ni Ahlul Badri ya aina yake ambayo haijawahi kusomwa katika mji wa Tabora. Na mimi naamini yoyote mwenye matatizo na huenda imefikia hadi amekata tamaa, anakwenda kuandika historia mpya. Kwanza anakwenda kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo, lakini anakwenda kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo aya ya kwanza ambayo imezungushwa kwenye hii chupa ni aya hii ya 17 inayopatikana katika Suratil Anfal. Kwa nini aya hii imezungushwa kwenye hiyo chupa? Kwa sababu ndiyo aya ambayo inahusika na vita vya Badri. Lamma nhazama almushrikuna yauma Badri, siku walipofeli washirikina na wakasambaratika siku ya vita vya Badri, wakatalahumul muslimun, na Waislamu wakawaua, ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hii akasema, falam taktuluhum, nyinyi Waislamu hamkuwaua, bihaulikum wa quwwatikum, kwa ujanja wenu na kwa nguvu zenu, walakinna Allaha qatalahum, lakini Allah ndiye aliyewaua, haithu aanakum ala dhalika, alipokusaidieni juu ya hilo. Kwa kuwa ni kisomo cha Ahlul Badri, na ndio maana aya hii mabingwa dhawil maarifi wakaamua kutawasal na aya hii kwa kushambulia uadui, lakini kurudisha kule ulikotoka na kukinga. Katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vilipotaka kuanza, dakhala al-arisha, aliingia kwenye kibanda.
walichomjengea kwa makuti ya mtende. Wajaala yad'u Allah azza wa jalla wa yunashiduhu fi nusrati, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono yuamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na akimbembeleza ampe nusra. Thumma kharaja minhu, kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hicho kibanda. Vita vilipoanza, akhadha hufnata min turabi, aliinama Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua gao la mchanga kutoka ardhini, faramaha fi wujuhi lmushrikin, akalirusha kwenye nyuso za washirikina. Fa awsalaha Allahu ila wujuhihim, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mchanga akaufikisha kwenye nyuso za washirikina. Fama baqiya minhum wahidun illa waqad asaba wajhahu wa fammahu wa ainaihi minha, hakubakia yoyote miongoni mwa hao washirikina isipokuwa ule mchanga ulifika kwenye uso wake na kwenye mdomo wake na kwenye macho yake, ule mchanga ukafika. Fahinaidhin kasara hadduhum, basi muda huo nguvu zao zilidhoofika, safu yao ikavunjika, wakawa ni watu madhaifu. Wabana fihimul faslu wadhufu, ukadhihiri ukabainika, kukabainika kule kufeli na kudhoofika, ikavunjika safu yao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, haukutupa ulipotupa, Allah ndiye aliyetupa, kwa sababu lile gao chache sana la mchanga ulilorusha, lakini ikaonekana kuwa ni kitu kikubwa sana. Wale wakafikiwa kwenye macho yao, kwenye midomo yao, na wakawa hawaonani. Waislamu wakaweka silaha zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka namna wanavyotaka. Hii ndiyo aya ambayo imeandikwa kwenye chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, kuna mbaazi na kuna chumvi ya mawe. Pale utakapokwenda kujiandikisha tu kwa sadaka ya shilingi 10,000 utapatiwa chupa hii. Na mimi napenda watu wajiandikishe mapema, kwani kama unakusudia kuutengeneza mwili wako, utakapopewa hiyo chupa moja unatakiwa uilalie kuanzia siku uliopewa mpaka ile siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Kwa nini? Kwa sababu chupa hii ina asli ya kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humo ndani ya huo mkunazi na mbaazi na chumvi ya mawe. Mtu anaweza akauliza, shekhe, unajuaje? Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Watu siku nyingi walishafanya majaribio ya mambo haya. Kwa hiyo utakapoilalia hii chupa inasachi matatizo ulionayo katika mwili wako, yanakusanywa, yanawekwa ndani ya ile chupa kwenye mbaazi na kwenye mkunazi na kwenye chumvi ya mawe, ambapo siku hiyo sasa ya tarehe 24 utakuja na chupa hii kwa lengo la kuangamiza uadui, lengo la kurudisha kule ulikotoka na kuukinga mwili wako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa yule atakayechukua chupa nne kwa ajili ya kinga, nazo hizi chupa nne zinakwenda kuwekwa kwenye pembe ya ile nyumba unayotaka kuikinga. Chupa hii itasachi matatizo yote yaliyoko ndani ya nyumba na kuyaweka humo ndani ya chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, kuna mbaazi na chumvi ya mawe, ambapo siku ya kisomo cha Ahlul Badri utakuja na hizo chupa nne kwa ajili ya kuangamiza na kwa ajili ya kurudisha hayo matatizo kule yalikotoka na kukinga nyumba yako. Kwa hiyo chupa ni chache sana, jitahidi ujiandikishe mapema. Na tunapokea watu ndani ya nchi, nje ya nchi, ndani ya mkoa wa Tabora, lakini pia hata nje ya mkoa wa Tabora. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, tutakupa utaratibu namna ya kushiriki katika kisomo hiki cha Ahlul Badri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anauchukua ule mchanga na kurusha, kuwarushia wale washirikina, hakurusha hivi hivi tu, bali kuna maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno yenyewe ni yapi? Mtume alisema shahatil wujuhu, kisha akarusha. Maana ya shahatil wujuhu ni nini?
Wamefasiri maneno haya maana ya shahatil wujuh. Neno hili lina maana yake. Unaposema shahatil wujuhu, maana ya maneno haya ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada. Wakasema maana yake yatlubu alla yadhurruhu ahadu fima a'tahu Allahu lahu, anatafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu asije akatokea yoyote wa kumdhuru katika kile alichompa. Maana kila mtu ana silaha aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaposema shahatil wujuhu, unatafuta msaada kwa Allah asitokee yoyote wa kukudhuru katika kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu almuntaqimu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuangamiza. Yantakimu laka idha adhaka ahadu, ana uwezo wa kumwangamiza kwa ajili yako yoyote pindi anapotaka kukuudhi. Wayajlibu haqaka, na anapotaka kukunyang'anya haki yako. Wayanfa'uka idha dharraka ahadu, na Allah ndiye ana uwezo wa kukunufaisha wewe pindi yoyote anapotaka kukudhuru. Bi an yamna'a dhararahu anka wa yuqallibuha alayhi, kwa kuyazuia yale madhara anayotaka kukusababishia na kuyageuza yale madhara ili yawe upande wake. Ndivyo alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badri. Yale madhara aliyageuza, hayakuwa upande wa Waislamu bali yakawa upande wa washirikina, kwa sababu washirikina walikuwa ni wengi. Kuna kauli inayosema walikuwa 1300 wakajikata wakabakia 700, na Waislamu walikuwa 313. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaugeuza upepo kwa maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahatil wujuhu, kisha akarusha ule mchanga. Kwa hiyo maneno haya shahatil wujuhu na yenyewe yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa, chupa ambayo ukilipa shilingi 10,000 unapatiwa na unakuwa umejihakikishia kushiriki katika kisomo kikubwa, kisomo cha Ahlul-Badri. Lakini pia aya ambayo imezungushwa pia kwenye chupa hiyo ni aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, na tukajaalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika basi wao wakawa hawaoni. Aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni pale Abu Jahal la'natullahi alaihi, baada ya Mtume kutoa tangazo la utume, Abu Jahal alichukua jiwe kubwa huku akimtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kumuua. Akafanikiwa kutambua mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi. Abu Jahal akenda na lile jiwe huku anasema, wallahi la irraaitu Muhammadan la af'alanna wala af'alanna, ninamuapa Mwenyezi Mungu lau kama nitamuona Muhammad nitafanya cha kufanya. Anakwenda hamuoni Muhammad. Watu wanamwambia Muhammad huyo hapa, Muhammad huyo hapa, hadha Muhammad, hadha Muhammad, yeye hamuoni. Na yeye anawauliza aina huwa, yuko wapi? Hamuoni. Nini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Abu Jahali akarejea kwa jamaa zake, walam yasil ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hakumfikia Mtume. Wasaqata alhajaru min yadihi, na lile jiwe alilokuwa amelikamatia mkononi mwake likapotea, likadondoka, likaporomoka. Lilipoporomoka akalichukua mtu mwingine anayetokana na ukoo wa Bani Makhzum. Waqala uktuluhu bihadha alhajar, yule bwana akamwambia chukua hili jiwe, nenda sasa ukamuue Muhammadi, nini kinachokuzuia? Abu Jahal akalichukua kwa mara nyingine lile jiwe. Falamma dana minan nabii sallallahu alaihi wasallam, alipomkaribia tu Mtume, qaraa hadhihi alaya, Mtume akasoma aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aliposoma tu Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii, tamasallahu ala basarihi falam yara an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, pale pale Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akatia upofu kwenye macho yake, Abu Jahali akawa hakumuona Mtume. Warajaa ila ashabihi walam yubsiruhum, na akarudi kwa jamaa zake Na wale jamaa zake hakuwaona tena, hakumuona Mtume wala wale jamaa zake hakuwaona. Hata na adabu mpaka wakamuita, ebana, tuko hapa. Aya hii waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, na yenyewe imeandikwa ikazungushwa kwenye hiyo chupa, chupa ambayo ndani yake kuna mkunazi, chupa ambayo ndani yake kuna chumvi ya mawe, chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, na nitaelezea mkunazi unafanya kazi gani tena kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na nitazungumzia faida za mbaazi na faida ya chumvi ya mawe katika kushambulia uadui, katika kulipa kisasi na katika kukinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa sadaka ya shilingi 10,000 utapatiwa chupa, lakini pia utapewa na kadi. Utakuwa umejihakikishia kushiriki katika kisomo cha Ahlul Badri. Kisomo cha Ahlul Badri kitafanyika mjini Tabora tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Watu wafike kuanzia majira ya saa 12 alfajiri, kwani dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Tunatoa fursa hii kwa watu wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini hata kwa wale walioko ndani ya mji wa Tabora na nje ya mji wa Tabora. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo. Tutawapa utaratibu namna ya kujiunga. Lakini kisomo hiki cha Ahlul Badri kitaambatana na uzinduzi wa dawa inayoitwa Suluhisho Oili. Mafuta haya ya Suluhisho yameitwa hivyo Suluhisho Oili kwa namna ambavyo yana uwezo wa kushambulia matatizo, kuyaondosha matatizo na kuyarudisha kule yalikotoka, lakini kukinga na kufungua baadhi ya mambo mengi ambayo yamejifunga. Suluhisho Oili itaanza kuzinduliwa mapema tarehe 22 na tarehe 23 na hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, na yenyewe itauzwa kwa sadaka ndogo ya shilingi 10,000 tu. Katika Suluhisho Oili kumeingia aina 7 za mafuta, yakiwemo mafuta ya mkunazi, mafuta ya mbaazi, na haya mafuta aina 5 nitayaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia taufiki. Na hii ni sehemu ya kwanza tu ya kisomo chetu cha Ahlul Badri au ya maelezo ya kisomo chetu cha Ahlul Badri ambacho tunataraji kukifanya mwezi wa 9 tarehe 24. Tukutane katika sehemu ya pili. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.